Umekuwa mwema kwangu Baba, umekuwa mwema, pokea sifa.
Yesu, umekuwa mwema,
Umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu Baba, umekuwa mwema, pokea sifa.
umekuwa mwema, umekuwa mwema,
Umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu Baba, umekuwa mwema, pokea sifa.
kuwa mwema, umekuwa mwema,
Umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu Baba, umekuwa mwema, pokea sifa.
mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu Baba, umekuwa mwema, pokea sifa.
Yesu, haleluya. Mungu mwamba wangu,
Umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu Bwana, umekuwa mwema, pokea sifa.
ye, umeinuliwa Baba,
Umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu Baba, umekuwa mwema, pokea sifa.
wewe Yesu, wewe usiyeshindwa,
Umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu Baba, umekuwa mwema, pokea sifa.
uinuliwe. Amen. Father, thank you as we are going to read your word. Your word is power. Your word is great. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name, somebody say amen.
Amen.
Piga mikono unapotafuta nafasi. Salamia mtu, mwambie pokea salamu za mama, amewasalimia. Amen. Hallelujah. Alikuwa ananiambia hakika nyinyi ni watu wa ajabu. She called me this morning and she told me she has missed you. Mimi nakwambia huyo mama kumbe ako na wivu na nyinyi. Aliniambia alijisikia vile mlikuja na vile tu walisema watu wametoka Nairobi Kisima Church wakati mlisimama. Hiyo kitu mama hatasahau, hata na mimi. You made us proud and we are proud of you and we are humbled to be your pastor. And sometimes we do make mistake. Please accept and forgive us. Amen. And allow us to lead you. A true friend of mine, a very long time friend. Before I continue, and I urge him akuja akae tu hapa, akae hapa ili atusalimie. Karibu sana my brother Peter, come and greet us all the way from Westlands. Karibu sana my brother, tusalimie. Amen. Just greet us.
Amen. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane hewani. Amen. Hata sijui ninaanzia wapi. Mahali nitaanza. Yes, jambo la kwanza namshukuru Mungu kwa afya na uzima ambaye amenipa, pia na kibali ambacho pia ameweza kunitunuku nikaweza kufika katika kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Kabla nisahau, mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninaitwa Mwalimu Peter Simiyu. Ninatoka Western, lakini ninakaa tu hapa maeneo ya Westlands, si mbali sana, Muthaiga hapa. Bwana asifiwe sana. It has been my prayer every time ya kwamba nije Nikaweze kuabudu pamoja nanyi katika kanisa hili. Apostle Jeremiah is a long time friend of mine. Bwana asifiwe sana. And I've promised him several times that I will come. Nimemwambia mara nyingi nitakuja, nitakuja. Nataka kuamini ya kwamba God's time is always the best time. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sikumwambia na sikusema, na nilisema I don't care. Mimi sipotei. I'm just going there na kwa neema ya Mungu nitafika. But nimepotea sana. Bwana asifiwe. Nimepotea sana. I want to believe ningefika hapa mapema sana, by 10, around 10 there I will be here. Nimezunguka tu hapa maeneo ya Touch Mall tu wananizungusha, kuna Kisima, kuna shule hapa inaitwa Kisima, kuna kanisa hapa inaitwa Spring, and I've just been revolving around there nikizunguka huku na huku. But at the end of the day, mchungaji, I know Apostle was so busy and he could not make it. But nikaandika tu text, nikasema ya kwamba niko tu somewhere here just trying to locate where to get you. But nashukuru sana kwa sababu aliitika upesi, akatuma kijana akakuja akanichukua. Otherwise sitaki kunena mengi kwa sababu nimekuja kama nimechelewa. Mimi nimeokoka na mpenda Mungu na Bwana amekuwa mwema katika maisha yangu. Naomba tu niwaachie kifungu kimoja na natumai mtaweza kuinuliwa. In the book of Esther, if I'm not very wrong, the book of Esther chapter number 4 verse 14 to 16 there. Nataka tu kuquote a verse there. Ambayo inasema ya kwamba iwapo utanyamaza wakati kama huu, basi msaada kwa Israeli utatoka katika njia nyingine. Lakini nani ajuaye ya kwamba ulikuja katika ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Bwana asifiwe sana. Me I want to tell, nataka kuambia mtu ambaye amekaa katika nyumba ya Bwana siku ya leo ya kwamba Mungu aliyekutoa katika eneo lolote ambalo mimi sijui akakulete katika huduma hii ambayo inaitwa KMCC. He brought you here. He called you here for a purpose. Bwana asifiwe sana. Kuna kusudi na lengo ambalo Bwana alikuita akakulete hapa. Na nina uhakika ya kwamba iwapo utaketi miguuni mwake na ukaweze kumuuliza kusudi ambalo alikuitia hapa linaenda kutimia. Nisichukue muda mrefu kwa sababu ni wakati wa apostle kuweza kunena pamoja na kanisa. Ninashukuru sana kuwa katika maeneo haya na ninaomba ya kwamba kwa sababu nimejua mniombee ili safari hii ikakuwe nyepesi niwe nikija kuwaona tafadhali. Mubarikiwe sana. Amen. Thank you, Apostle.
Karibu sana. Karibu sana. Amen. Pigia rafiki yangu makofi. Pigia Yesu makofi. Mimi sijaanza saa hizi makanisa. Nilianzia kwa kanisa yangu kufungua branch ya kwanza, nilianzia kwao Chesamis. Amen. Hii kazi nimeifanya fanya. Ninakuanga mtu na stamina sana. Ana ushuhuda wangu. Na siku anachoka. Na longi moja na kiatu imepasuka, lakini twende kaende kae. Mimi naona wewe tu unachoka tu na ni hapa tu nimekupea mahali pamoja. Uende Nzoia, uende huko kwao, uende Kamukuywa. Yani it was very far. Saa zingine unaenda pikipiki hakuna, miguu iumie. And the grace of God had to carry us to that step. Amen. So you being a soldier, and the morning I was talking about the battle of a true warrior or a soldier. And you and me, we are soldiers. Sisi wote ni maskari. When you come to Christ, you are a soldier. That's why you wear the belt, you wear the bulletproof, the shoes, and the whatever. But these are the things now you need to avoid for you to become a true soldier. What you need to avoid. Number one, things to avoid for you to become a true soldier. Number one, what you need to avoid is the greedy and stingy. Amen. Avoid greediness and stinginess. Kiswahili, na Mungu ataniletea hapa watu ambao watatafsiri. Rono, nilikwambia Kiingereza yako hiyo ndio ingekuwa ina translate. The greedy and stinginess. Ukitaka kuwa askari katika mambo ya Mungu haya, usikuenge mchoyo kwa mambo ya Mungu. Mwalimu wako hapa stingy, yani mtu mgumu.
Don't be stingy. If I look at you, do you resemble Christ or you are stingy? Watu wa kuimba, msikuenge stingy. Intercessors, msikuwe stingy. What you need to avoid for you to become a true soldier, number one, you don't need to be greedy. Greedy is you want everything. Saa zingine, you give out the chance. I want a leader who can appreciate others. I want a leader who can, unaweza kupeana nafasi kijiti. Mmekaa na mimi mnaona tabia ya Kisima. Sisi hapa tunasemaga kila mtu anaweza. Kuna wimbo tunatumiaga ya wamama. Na, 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 anaweza. Hiyo sisi hata sisi Kisima yote tunasemanga kila mtu anaweza. Hapa tunahitaji waombezi. Kila department tunaisupport fully. Intercessory tunaisupport fully. Vijana tunawasupport fully. We don't have greediness and stingy and boundaries. So a good soldier will not bring boundaries and divisions. Praise the living God. That one we can find it in the book of Timothy. 1 Timothy chapter number 1. 1 Timothy, 1 Timothy. 1 Timothy chapter number 6. Amen. Verse 10. Amen. Then 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 7. Mtu anaweza kunisomea kwa haraka. 1 Timothy chapter number 1 verse 6 to 10. Then 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 7. 1 Timothy 6:10. Don't be stingy. Ambia jirani yako achanga kuwa mgumu bwana. Unaona hiyo pesa unapendanga sana na ugawiko Mungu hata kidogo, itafarakanisha imani yako. Pesa ni mzuri, lakini wakati unaiabudu, ati umekosa pesa, unalala kwa nyumba, unafura tu, unasema hata isiendi kanisa, na uko na miguu. Hiyo itakufarakanisha imani. Yaani Mungu anataka uwe na pesa, usipokuwa na pesa. Paulo akasema nilizoea wakati sina na nikazoea wakati niko na. Wewe wakati hauna, yani ni mbaya. Ukiwa nayo tena unakuwa mbaya zaidi. You need to balance. Na akasema shina hili linafarakanisha vitu. Vijana, Mungu anawagroisha roho ya kutulia. Ati sasa unataka ukue kama fulani, kijana anakupombeleza na pesa, waachana na pesa yake. Wacha atararuka huyo. Huyo matochi nyuma kesho tunamuona. Asikutishe na hiyo 200. Bwana Yesu asifiwe. So shina kubwa ambayo inafanya askari anapotea kwamba anakuwa greedy. Akiwa nayo Mungu ni mbaya, na akipata Mungu anaumia tena. 2 Corinthians chapter number 6. 2 Corinthians chapter number 9 verse 6 to 7. Chapter 9. Amen. Ambia jirani yako usipende pesa kuliko mu.
2 Corinthians chapter 6 verse 9. Verse 9 chapter 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Amen.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Vijana, pandeni kwa ukarimu, mtavuna. Sema amina. Kila mtu apande katika sehemu yake. Wale wa kuomba pandeni katika maombi. Wale wa kutoa panda katika kutoa. Wakati Mungu amekubariki, panda kwa hiyo njia. Wakati unafanya hivyo, unakuwa askari kamili. Unakuwa sasa uniform inaanza kuvalishwa. Mishipi inakuwa breastplate, yani bulletproof, ndio breastplate. Unajua kuna watu hawananga bulletproof. Nani aliona huyo wa Uganda yake alikuwa anavaanga mpaka unafikiri watu walikuwa wanasema alipobuyaini sijui sasa amevaa sindilia. Si mlikuwa mnaona? Sio sindilia, hiyo ni bulletproof. Bora wangemmaliza. Inakaa hivi, unaona ilikuwa inakaa kama Ya wamama, si ni kweli? Mlikuwa mnaona? Hiyo ilikuwa bulletproof. So Mungu anakuvalishanga bulletproof wakati watu wanarusha pa kaneno kanakuja kanakonga hapa pa pa. Kama una bulletproof ndio unasikianga unakufa moyo, unakasirika haraka, unakuwa na hasira. Bulletproof yako hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio dirii katika Waefeso 6:12. So ninaomba ya kwamba wakati unapanda Mungu anakupatia hizo vitu, viatu anakuvalisha, unakuwa askari kamili. Naomba kwamba mwaka huu ukiendelea Mungu akubadilie the full uniform. Amen. So when you are a true soldier, please avoid kuanga mkarimu. So be kuwa na ukarimu. Number 2, things you need to avoid so that you become a true soldier. Mtu ambaye ndakana ufanye. Number 1 is men and women who don't believe in you. We work for God, but we must see them all as his representative. Believe in them. Bwana Yesu asifiwe. Believing in you. Unajua kuna mtu ako na mimi lakini ako na muombaji fulani, mama fulani mahali. Na Bible inasema sisi tumekurepresent. Sasa mimi niko naleta maombi ya fulani hapa, Baba katika jina la Yesu naombea huyu kazi. Na tena ako na mahali anaendaga kwa kitambaa ya blue, anaangalia huku na huku. Halo. Sasa Yesu kwa hii mamilioni yote kuna tu tena kamo, siseme ni mimi. Hata Yesu anataka tu kamoja na ni wewe. Je, utaweza kuwa hiyo kamoja yenye Yesu haka anatafuta the qualities? Ama uko hapa uko pale? Sema nakataa hiyo roho. God hates the spirit of double standards. Amen. Mungu anachukia watu wenye nia mbili. Kuwa na nia moja. Usiwahi enda kwa mganga. Hata ukituona sisi wachungaji, kuna watu wana nia mbili. Kuna watu wameenda kwa majini na kanisa imejaa mpaka huko. Uende usipoenda utaenda kwa lazima. Unaona tu kitu inakuamsha usiku wa manane. Hata wakupige mpaka kofia ianguke, utaona tu kesho tena umekaa mbele. Mimi wacha nikuchapa hapa, sijui kama utarudi. By the way, nikucharase nione kesho kama utakuja. Lakini wale utachapwa na utaenda. Tena utasema nichape tena. So vijana, Mungu anachukia watu wenye nia mbili. God hates the people of double standards. A true soldier, you must have one protocol, and one voice of command. If you want to go far, if you want God to bless you, if you want God to help you, don't have a double standard. Hebrews chapter number 13, verse 17. Amen. Hallelujah. Amen. Another thing is none available. None available. That is Matthew chapter number 25, verse 21. None available. Matthew chapter 25, 21. God hates the spirit. People who don't avail yourself. Hauonekani kwa maombi ya Alhamisi, hauonekani kwa mchango, hauonekani kwa welfare, hauonekani kila mahali, hauko. Yaani tukikutafuta si sehemu ya kutoa, hauko. You are not, you are non available. The Bible says in the book of Matthew 25 verse 21 concerning the virgins. Amen. Wao wameambiwa enda mkae hapa, bwana harusi ataingia. Wacha wakakaa, wacha wakakaa, mafuta ikazima. Sasa badala waseme tuko ndani tusitoke, afadhali isimie ukiwa ndani. Kuna mtu mafuta yake ikizima, yani kasirikanga, ambie jirani kuzima kwa mafuta ninamaanisha hivi. Yani umekasirika, wamekuzungumza vibaya, lakini hautoki kwa kanisa. Hiyo ndio taa imezima, lakini uko ndani. Hauna roho, lakini uko ndani. Hiyo ndio taa mafuta imeisha. So paka tutawasha. Unajua ukiwa ndani tutawasha asha hapa paka utaombaomba kidogo, utasikia inawaka. Lakini wakati unafunguanga mlango, unasema tu acha nikae kwa nyumba, najua wamenikosea. Tukikupigia simu, uko wapi tata fulani? Wacha nitulie, roho imechemuka, nipe amani kwanza.
My friend, my friend. Wakati unaomba ukiwa nje, Bible nasema walirudi, bwana harusi amekuja, walipata mlango imefanya nini? Ambia jirani, kasirikanga ukiwa kwa kanisa. God anafanyaga kazi na availability. Rekebisha maneno ukiwa ndani, suluhisha maneno ukiwa ndani. Tukitaka kujua taa yako imezima, wakikuzungumzia hapa vibaya, waimbaji, hati unaimba kama chura. Sasa unakaa, alafu unaenda unakaa huko penye Manu amekaa. Sasa tunakuona unainulia mikono. Hii ni taa imezima. Hii ni taa na haitaki mafuta. Hii ni mlango iko. Unajua ukikalia penye Manu wako, yani hiyo ni exit. Mumeiona mahali wanasemaga entry and passage of exit. So a true soldier will avoid those things. He will fight where he is. Pigananga na usuluhishe mahali pako huko. Wacha kwenda kusuluhishia nyuma, malizananga hapo. Nataka kesi ikitokea hapa isiwahi fika huko, malizaneni hapa. That is a true soldier. You have a boundary. Sio kuniita mimi apostle fulani amesema hiyo nguo nilikuwa nimevaa ni mbaya. Apostle, Mungu anaangalianga roho ama mwili. Wamekwambia na uvae vizuri. Sasa unakuja kwangu ndio nifanye nini? So, wamekwambia uvae vizuri. Sasa umevaa nguo umeonekana iko wazi. Wenyewe mnamalizana huko, alafu unaruka tena. Sasa sisi tujue tuseme nini? Si mpambane na hali yenu. A good soldier will maliza hapo. Avoid availability. A good soldier will be available. Atamaliza maneno yake mahali pake anafanyia kazi. Kama ni kiongozi wa mama atamaliza maneno yake na wamama. Mimi mchungaji namaliza maneno yangu na wachungaji wenzangu kuliko kushirikisha watu wengine. Kuna vita usishirikishe watu. Na wewe mwenye unapenda kusikiza vita ya department sio yako, utakufa kama Jehoshaphat unless Mungu akuokoe. Jehoshaphat unajua aliambiwa na Daudi na mfalme Ahab atuvae hii nguo yangu, sasa mimi nikawe kama soja. Na wale wamesema ukienda hiyo vita tafuta tu nani? Mfalme wa Israeli. Watu wengine mko mnapigwa vita kwa sababu mmevaa mavazi sio yenu. Ati mlisemaje? Niliona kwa kwaya ni kama mnasukumana hivi. Hebu tuambie kwa maneno. Watakuvalisha nguo ya Ahab, utakutana nayo huko. I pray that may God make you to be available and fight well in your position. Amen. Hallelujah. Another one is a good soldier that things you should avoid is another one. Let me add this one, is very powerful. A good soldier should be someone who can endure the trials and have a relationship, not a faint-hearted. James chapter number 1 verse 2. Hiyo utanisomea Yakobo 1:2. By the way, wewe ukikuwa member wa Kisima, hapa tutakangi watu ya roho kidogo kidogo. Ambia jirani yako Kisima kuwa roho juu. Si tunaenda kukupatia kazi next week. Kuwa roho, na sio roho juu ya kulipuka na watu, yaani roho juu ya kustahimili maneno magumu. Kuwa roho juu. Kuwa roho juu. Maneno, miti ambayo haina mizizi, wakati upepo inakuja inafanyanga aje? Na yenye iko na mizizi? No, na kuomba kwa jina la Yesu. Let the word of God be rooted inside you. Hiyo ndio mizizi. When you are rooted in the word, you listen the word, you pray using the word of God, you are rooted. Then anytime wakati shida inakuja, vitu zingine unapigia tu juu. Una overlook. Tell your neighbor, overlook. Yes. Mzaa akikuja, Na unasikia matunda leo ni kama amekunywako kidogo, amepita pipeline na hajawahi kunywa. Unamfungulia hiyo siku ndio unamkarangia vizuri, anakula, unampanguza miguu na unambeba kwa kitanda. Hiyo ni miti iko na mizizi. Lakini sasa sikusangi walevi. Na ndiye analipa nyumba. Alafu naita mtu ati mlevi. Nitakaposikia amekutimua unaongelea pipeline, mimi hiyo sihusiki, kwa sababu sikukufunza hivyo. Nitakuwa nimesema miti yako iwekwe chini, mawimbi yakikuja, mambo ikikuwa magumu, wewe utastahimili. Na Bible inasema askari kamili, ukiitwa askari lazima uwe na vita. Amen. Ndio unaona wanaangaliwanga. Tulikuwa tunasimama hivi, wanaangalia height, wanatuangalia meno, tunafanywa hivi. Tunaangaliwa kila mahali. Mimi nikatrain kumaliza hivi, karibu nimalize, nikaona ikakuwa ngumu. Turbo NYS, nikatoroka. Hata nilishangaa mtoto wangu Mike alimaliza aje, na yeye alitoka na miezi kidogo. Mimi mzee hivi na miaka yangu nikamaliza. Na wale watu niliacha walivumilia. Moi alipeleka wote jeshi. Marafiki zangu mpaka naibikaga kuwapigia simu wote. So askari haitakani mtu wa faint hearted. Ndio nakwambia Kisima haitakani mtu wa roki chini chini. Nitakapokuambia wewe ndio leader wa hii, wacha kuleta roho yako kichini chini. Bwana Yesu asifiwe. So a true soldier is not a faint-hearted person. And that is what we need to avoid. Let us try to avoid anything that will make us to faint, because we want to be carried to another level. A true soldier, a true servant. Oh, hallelujah. Unajua kwa nini Mungu hawezi akakupatia vitu vilivyokomaa? Anakupatia vitu kama mtoto na wewe umekomaa. Ni kwa sababu wewe mwenyewe haujajiamini. Do you know, mfanyikazi hata kama amekaa kwa boma miaka mingi, yeye bado ni mtoto. Kwa sababu gani? Kuna vitu hawezi pewa. Yeye na huyo mtoto wa hiyo boma wanafanana. So kuna watu wengine hawataki kukomaa wakuwe watoto ndio wapewe vitu vikubwa. Mungu ataletaje mtu wa pesa kwako kama we mwenyewe hujui kuongea na watu? Mungu atafunguaje mlango mzuri kama we mwenyewe you are not disciplined? Ama we ni kuhatarisha watu. Afadhali kama mbaya mbaya kaende, wewe ndio unachocha, kaende, kaende, tamba, wacha itambe. Yaani unachocha. Hey, tafadhali, a true soldier has got patience. A true soldier is a self-positioned person. There are some things you don't need to talk. It's your right to talk, but don't talk. So that we can go far. So that God can give us what belongs to the sons and daughters, not the children. Paul says, wakati wa maziwa na wakati wa kukula mifupa. Nani anataka kukula mifupa hapa? Matunda, are you ready kukula mifupa? Pigia matunda makofi. Unajua kukula mifupa ni Mungu anakupatia kitu yenye hujafikiria. Hiyo ndio mifupa. Lakini utaonanga tu anakupeka ka 5,000, ka 7,000, 10, 15. Yaani unasugukia tu hapo. Hiyo ni maziwa bwana. Wacha Mungu awapatie mifupa. Watu wapate vitu ambavyo havikupatikana hata kwa wazazi wenu. Wengine hapa muendeshe magari, wengine mkuwe na maboma, wengine hapa msaidie watu katika maisha yenu. Kwa sababu gani? Bwana ataachilia mifupa. Haleluya. Mifupa ni vitu ambavyo wazazi wenu hawakupata. Lakini ukikuwa hivi hivi unakutananga tu na maziwa. Amen. Na ukiona kitu haupati haraka, kuna mfupa huko unakula na utaipata. So kaanga ukijichocha, wale mnaotanga tu uko na pesa mingi, uko na boma mzuri, ni ukweli, ni mfupa huko na pambana na yes, wewe tulie uone. Siku moja vitu vitakeuka bana. Mungu huyu si mwanadamu aseme uongo. One day wale watu wanaringa, watu mwanaume anakuringia, mwambie bana, I'm on the, niko nakula nini? Mfupa, ni karibu ndaimaliza. Sasa watu wengi hawataki mfupa, wanataka maziwa. Nilikwambia watu hawataki Yuda, lakini Yuda ndiye atafanya aidha Ukufe iishe hivyo, ama Yuda afanye uingie katika hatima. So when you don't have the trials, hakuna mfupa huko unakula. Wangapi wamefungiwa nyumba hapa? Wangapi wamefungiwa nyumba hapa? Na tena nyumba yenyewe ikafunguliwa. Si ni mfupa ulikula na ukamaliza. Amen. Kila mfupa ambaye uko nayo, Bwana ataleta jibu kwa jina la Yesu. Wale ambao mnapitia hali ya hukumu, ninatabiri kwa jina la Yesu. Hiyo hukumu ya finances, one of these days the Lord is going to make a way where seemeth no way. Hallelujah. It's a bone you are eating. It is so painful when you eat a bone. It's so painful. Haina nyama. Si mfupa imekauka. Yeah. Wakati mwingine ukiona vitu zinakukataa ni mfupa hiyo, na usikuwe na utaikuta tu. Mungu atatengeneza njia. Unajua Mungu hana style ya kubless mtu. Hiyo ndio shida yenu, mnatakanga muone vile atakubariki. Hana. The moment unachunguza ati vile atakuja hivi, alafu unaanza kusema sijui, wacha nimpime pime. Kuna vitu zingine utapima kumbe unaharibu. Ingine kubaliananga tu nayo ikija. It will be a blessing. Amen. Praise the living God. And I pray that may God help you in Jesus' name. You know, I'm going to say, my Father, my Father, every bone in my life, in my business, in my marriage, in Jesus' name, give me the grace, give me the strength, give me the power, give me your word, give me your power, oh Lord, to overcome every pain, to overcome every weakness, to overcome every powers of darkness in Jesus' name. Save me, Lord, in Jesus' name. Set me free, oh Lord. Help me, Father. From today, I will not struggle. My life is in your hands, in Jesus' name. Pigia Yesu makofi mazuri. So mifupa itakuja. Kwa hiyo mifupa, akamwambia Ezekieli, je, mifupa hii inaweza kuishi? Na hiyo ndio thimu yetu. Nilisema nini? Mifupa hii inaweza kuishi. The dry bones shall live again. Ile ugumu imekuwa kwa maisha yako, naomba Mungu mpaka kuna nyama itaonekana. Kuna watu walikunyima nyama, usijali. Nasema nyama itaonekana mahali pamekauka hapo. Kuna watu mumekaa hamjaona vitu vizuri. Nasema kuna vitu vizuri vitapatikana mahali pamekauka. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. The Bible says the virgins wakatoka nje kwenda kutafuta mafuta. Waliporudi wakapata mlango umefungwa. Wakashindwa, wakaitana. Kuna watu uliondoka tu kidogo hivi na kitu ambacho ulikuwa unangojea kikaingia. Uko hapa, nataka Bwana asikie ombi lako kwa jina la Yesu. Uko hapa, kuna vitu vinatelesanga at the last minute. The moment they just left the door, then the bridegroom came and the door was locked. The Bible says they struggled. I pray that you will not go out. Where you are, that is the place God is going to move you, to raise you, to bring you out of that wickedness. The Lord is going to make a way in that place you are. Raise your hand and say, my Father, my Father. Raise your voice and say, my Father, my Father. This hour, Lord, in the name of Jesus, every doors that have been closed from today, in the name of Jesus, the enemy, That has closed the door in my life, in my finances, in my business. Kila mlango uliofungwa na adui kwa jina la Yesu, mlango wa maisha, mlango wa kazi, mlango wa ndoa, waliokusukuma nje, waliozima taa, vitu vikanyamaza, vikakosa kuonekana. Baba, ninaachilia hiyo mlango Baba, inavunjika, inafunguliwa tena. Matumaini Baba ya mti uliovunjika, mti huo ukamee tena. Baba, naachilia kwa jina la Yesu, anza kuvunja hiyo mlango yako. Wale wachawi walikufungia nje, wakasema Nairobi utaingia utalia, utaingia utang'ang'ana, hautapata kitu. Vitu vilivyofunga kwa mikono yako, ninafungua hiyo mikono, nafungua miguu kwa jina la Yesu, ninafungua hiyo miguu, nafungua miguu, nafungua mikono, nafungua uso, unakubalika kwa jina la Yesu. Wote waliokufungia, waliosema hautapata vitu vizuri, I break it, I break it, I break it, I break it, that door, I break it. Kila mlango uliofungwa na adui na wachawi kwamba usiingie ndani, ukae nje, baridi kupate kwa jina la Yesu. Mlango wa afya, mlango wa kisirani waliokusukumia kwa jina la Yesu, ninavunga ikuondokee. Come out, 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 come out. The Bible says God is not pleased with the people who are living the double standards. Sometimes you come here and you don't believe yourself. Am I at the right place? Another voice talking to you. Ati, ondoka tu kwa kanisa. Usiende kanisani. That is the spirit that wants to kill you. Say, my Father, my Father, every spirit of double standards, double mind, illusion of the enemy, from today, die, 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 spirit, die, die, come out, come out, come out, come out. God is not blessing you because you have not made your minds. You are not sure of your God. And the Bible says, I'll bless you. Whoever seeks and calls the name of the Lord, the Lord will not leave you alone. He will send a comforter. Stretch your hands and say, my Father, my Father, you are the supplier and the giver of the every need in this city. You will provide. You will provide for me. You will open the gate for me. You will give me according to your riches in your glory. Lord, give me. Somebody worship the Lord and say, Lord, give to me. I am your daughter. I am your son. In the kingdom, I will never lack. I will never struggle. No pain. In the name of Jesus, no delay. From today, Lord, I will never beg. I am your son. I have a right in the kingdom. May God give you. May God supply. It's your right to be healed. It's your right to live well. It's your right to be born in this city, to be given, to eat good in the Lord. The Lord our Father, He is the richer, He is the builder, He has everything. Ana kila kitu, ana kesho yetu. Baba wa mbinguni, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, Baba nakushukuru, wewe ni mwaminifu, mpeanaji Baba. Asante Yesu kwa uwezo wako,